Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'du, amma ba'd. Naam, ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kukuombeni sadaka zenu kwa ajili ya kuweza kuwachangia vijana wetu ambao ni mayatima, lakini pia wakati huu tutakuwa na khidma ya kuweza kumwombea mzee wetu, itakuwa inaendelea hapa msikitini kwa wale tutakaopata muda. Basi inshallah tushirikiane na ndugu wa marehemu kwa ajili ya kukamilisha jambo hili la kumwombea mzee wetu dua. Chochote ambacho Allahu tabaraka wa taala amekujalia katika riziki yako, shilingi 100, 200, 500, basi insha Allah tunaendelea kukuomba sadaka yako. Mlangoni kuna vikapu, hapa mbele pia kuna msala, lakini pia baada ya hikma shekhe wetu ameshafika, darasa litakuwa linaendelea. Kwa wale tutakaopata muda pia tukaeni katika majalisi ya khairat tuweze kustafidi katika masaili mbalimbali, kwa sababu huu ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi wa kuweza kutafuta mabora mbele ya Allahu tabaraka wa taala mpaka tuweze kufikia daraja la uchamungu. Hivyo hapana budi tuweze kuzifunga nafsi zetu, kwa sababu sasa hivi ndiyo mwezi ambao endapo kama tutaweka mchezo ndani ya mwezi huu, hatuna uhakika kama mwezi ujao utatukuta hali ya kuwa tukiwa na siha njema, utatukuta hali ya kuwa tukiwa tuna afya njema. Kwa sababu gani? Almautu yati ghaftatan, kifo kinakuja ghafla. Kwa hiyo kwa hii neema ambayo Allahu tabaraka wa taala ametujalia kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi hapana budi tuweze kukithirisha katika masaili ya khairati, tuweze kukithirisha kwa hicho ambacho Allah ametujalia. Basi kama tuna uwezo wa kuweza kuwafutarisha watu, isipite siku bila kumfutarisha hata mtu mmoja. Una uwezo wa kuwasaidia maskini, peleka nguvu yako kwa hicho ambacho Allah amekuruzuku. Una uwezo wa kuweza kuwavisha watoto mayatima, basi tekeleza huu wajibu wa kwenda kuwanunulia mavazi na kuja kuwapa sadaka kwa hicho ambacho Allah amekuruzuku. Una uwezo wa kuwanunulia chakula na kadhalika, kolo moja la mchele, mawili matatu, kanunue uje kila mtoto mgawie kidogo kidogo kwa hicho ambacho utakachokuwa umempa. Fahamu ya kuwa hapo utakuwa unajitengenezea ujira wako mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Naam, insha Allah, huu sio muda wa mazungumzo marefu, kwa sababu kuna hikma. Baada ya hikma darasa litakuwa linaendelea, majuzu yatagawiwa na tutaendelea na kisomo cha Qur'an kwa ajili ya kumwombea mzee wetu dua insha Allah. Naam, sasa basi tutatupigia Al-Fatiha kwa ajili ya kuanza kusoma Qur'an, na wale ambao tupo nyuma huko basi tusogeni mbele huko, ili hawa ambao watakaokuja nyuma waweze.
Huko na kuweza kufanya ibada. Kwa wale ambao tumemaliza ibada, basi tusogeni kwa mbele ili tuwape nafasi au ambao wanaokuja muda huu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya swala inshallah.